Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi wewe ndiye unayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Taarifa zinaarifu kwamba visa vya ugonjwa wa surua maarufu measles vimeongezeka katika kaunti ya Marsabit kutoka 7 hadi 11. Visa vya ugonjwa wa surua yani measles vimeongezeka kutoka 7 hadi 11 katika kaunti ya Marsabit. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari tu kwa njia ya kipekee, afisa ambaye anafuatilia magonjwa hapa jimboni Marsabit Bi Kabale Duba amesema kuwa visa hivi vimerekodiwa katika maeneo bunge ya Moyale na North Horr. Pia amedokeza kuwa sampuli 30 ziliweza kukusanywa na kufanyiwa uchunguzi tu katika maabara ya kitaifa. Ndipo hapo yani visa hivi vimeripotiwa eneo bunge la Moyale na North Horr, na pia sampuli 30 zimekusanywa na kufanyiwa uchunguzi katika maabara ya kitaifa. Hata hivyo, Kabale anasema kuwa katika sampuli zilizokusanywa idadi kubwa ni ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Idadi kubwa ni ya watoto ambao wapo chini ya umri wa miaka 5. Vile vile pia anataja kwamba anakuthibitisha kuwepo kwa maafisa wa nyanjani wanaofuatilia ugonjwa huo kwa karibu, yani wale tunasema wale community health promoters na ambao wanafanya kufuatilia tu swala hilo kwa njia iliyobomba ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Na pia anadokeza kwamba mlipuko wa ugonjwa huo jimboni unachangiwa pakubwa na kuwa jimbo la Marsabit lipo katika mpaka ule mpaka wa Kenya na Ethiopia limepakana pale, na hivyo huenda ikawa ni mojawapo ya masuala ambayo yanazidi kuchangia changia. Vile vile amewataka tu wazazi kuweza kuhakikisha kwamba wanao wanapata chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Hivyo sio muda wa kupuuza kwa wazazi, ndio muda wa kuhakikisha kwamba unapata chanjo, mtoto anapata chanjo. Kama bado hajapata inakuwa ni bomba sana ili kuweza kuzuia masuala yale moja kwa moja na ambayo yanaweza yakaleta mihemko aina ya kwake tu kwa mtoto moja kwa moja. Ndivyo mambo yalivyo. Na ndivyo shughuli ilivyo kwamba idadi ile imeongezeka kutoka ngapi? Idadi ile imeongezeka kutoka visa 7. Idadi ile imeongezeka kutoka visa 7 hadi visa 11. Na hivyo muhimu sana kwa wazazi kuhakikisha kwamba mwanao anapata chanjo ile ya measles au ugonjwa wa surua moja kwa moja. Ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba anapata chanjo hiyo kwa kuwa tayari idadi ya visa hivi inazidi kuongezeka. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yote hayo utakuwa unapata kuyafahamu tu papa hapa ndani ya YouTube channel ya Isaac Waihenya kwa namna iliyobomba. Hivyo cha muhimu ni kumake sure kwamba umesubscribe na umeweka notification on. Ni kuache na sauti yake Kabale Duba akizungumza kuhusiana na swala hilo. Lakini cha muhimu subscribe, weka notification on, usisahau kucomment na kulike pia.
Mostly those who have presented with the cases, the number that is high is female, which is 16, and the other one is 14 for male. For the age group, the highest number is 0 to 5 years, which are at around 15, and 6 to 10 years around 10. And adult, for the adults, we have a few cases. No admissions currently. All the patients have been discharged. We have not reported any cases in the last 24 hours.